Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta tumekutana zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. GIGYMONEY bana bado ameendelea kuwaka kweli kweli, na hapa ilibidi aingie live aweze kuongea vitu vingi kweli kweli. Ameamua kurudi mpaka kwa Diamond kwamba mimi bana ni mtu ambaye nimeweza kusupport, nimesupport sana Wasafi mpaka kufikia hapo. Kabla ya Wasafi TV, kipindi ni Wasafi FM, nimetumia nguvu nyingi sana kusupport mpaka ikakua, lakini Diamond hajawahi kunilipa hata shilingi moja. Lakini pia nimepanda kwenye majukwaa ya Wasafi bila kulipwa hata shilingi moja, wala mimi sija kutembea na Diamond wala kutembea na wewe Baba Levo. Kwa hiyo GIGYMONEY anakuambia mpaka Wasafi kusimama hapo, basi ametumia nguvu nyingi kubwa na yeye kuwemo kuwa miongoni mwa watu ambao wameweza kuchangia hiyo media kufika hapo. Lakini sasa Baba Levo anachokifanya, afu Diamond anakuwa anakausha, anashindwa kuambia washikaji zake, wafanyakazi wake, inakuwa sio poa. GIGYMONEY amewaka kwelikweli, amewakika kwelikweli mpaka anataka kutoa machozi. Ni kwa sababu Baba Levo tu aliweza kumwambia kwamba Gigi ana tabia za udangaji, lakini hana kitu chochote. Yani mtoto wake, mtoto wa Baba Levo hawezi kumfollow GIGYMONEY kwa sababu mtu unamfollow mtu kwa sababu maalum kwamba huyu hapa bana huwa ananifundisha hiki na hiki. Kwenye page yake ya Instagram nikipita na kukutana na vitu kama hivi ambavyo ni vizuri mimi najifunza, lakini huyu sasa mwanangu akimfollow Gigi anajifunza nini? Manake si mtu wa kumfollow kwa sababu ni mdangaji. Sasa hebu tumsikize kwanza GIGYMONEY akilap kweli kweli, akilalamika kwamba yeye hadi Wasafi kufikia hapo ana mchango wake mkubwa sana, lakini kwa sasa hauoni, lakini yeye kapambana kuweza kuhakikisha hiyo media inafika mbali. Tuone kwanza hiyo video.
Mbona yaani hakuna mtu anataka kusema unalamba matako ya Diamond kila siku uko nyuma yake, kama una familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unavyojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari uko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yani sili jasho la mtu, nakula na kwa palangu. Umeliona hili baba? Likiota mavuzi na anyoa na wembe kitokea kimashine pambe. Nikipata yali muva pia tuondoke. Kwa hiyo nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na mpua wako umekutanuka kama tanuli ya eba. Eti ngange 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 GIGYMONEY asifoliwe. Mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi uke na kuzidi kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume. Usipende mambo ya kike, yani mwanaume baki mwanaume. Alafu wengine unajua tunatafuta watu, tunatafuta tafuta watu bungeni huko. Siku zote mmejificha ficha huko maboto, mabisexual, mtuletee ujinga. Unaongeaje hivyo? Unamwongeaje mwanamke? Yani umekaa unamuongelea mtoto wa kike, mishipa imekusimama. Unajua mimi, yani mimi na una sauti ya kiume, Mungu akubariki. Tumia sauti kukojoza wanawake, sio kuniongelea mimi, sipendi. Baba Levo sipendi. Yaani iko chombo chopewa, umepewa uelimishe watu, sio uniharibie mimi maisha. Mwenzo nishapitia BASATA, nishapitia BAKWATA, nishapitia COSOTA Baba Levo. Na bado Mungu ananisimamia. Wewe nani uniharibie mimi kwa muda mmoja Baba Levo? Tena ushukuru Oscar alikuwa pembeni akakupaza kichwa mayele. Wewe baba utulie wewe, ukabeti wewe. Wewe baba tulia. Tena mimi mwanzo yani mama Baba Levo sikupendi. Na juzi nimekutana nao najichekesha. Unajua kuna muda tunaongeaga tu mambo yaende kiki. Kiki gani? Wewe unamwongelea mtu vibaya na una
Kabla kuangalia akimwakia Diamond kweli kweli. Sasa kwamba kimeumana kweli kweli leo. Wasema huyu anavyokaga uchi anataka nani amwige yeye, na mashalavu ni kama wauza utu wao tu kisa pesa, na wanataka waheshimiwe. Waheshimiwe kiaje? Huyu hapa mashalavu hajamwambia we koma, sijakutuma unifuatilie, fumba macho. Wasema kwamba wewe ni mdangaji tu mashalavu, huoni hata aibu mbuzi wewe. Anasema kila mtu ana haki ya kuheshimiwa, kila mtu anakaa uchi, inategemeana tu anamkalia nani. Hata wewe unakaga uchi kwa bwanako na hujaombwa muige waige wazazi wako huko waliokulea. Tupo Instagram for fun. Kama mnataka school lesson nendeni kwa shule. Wasema ni kweli ndio, hata kama anakaa uchi but yeye ni nani mpaka amseme kwenye media? Hii nchi ina uhuru, kila mtu anafanya anachokitaka, na kama ni kosa basi serikali au ndugu ndio itakiwa wamsemee, sio wewe unatoka from nowhere unakuja kumsemea mtu eti unakaga uchi, hauna nidhamu. Basi kama Mashalavu, ukweli ni lazima usemwe. Mna mambo, mnaboa sana, mna mambo ya kipumbavu sana. Nyie kama wewe na matiti yako kama ndala za Kimasai, mnaboa sana, wapumbavu nyie. Alafu mnataka muonekane kioo kwa jamii. Jamii gani wapumbavu nyie? Ukweli unauma, ila ndio hivyo. Utu wenu umeshaupoteza sasa hivi, mnaonekana kama matahila tu. Wewe pamoja na GIGY Money lazima tuseme ukweli. Masha sio kama Gigi, lakini wasema kwani kukaa uchi ndio umalaya? Aimu acheni jueni kutofautisha umalaya na kukaa uchi. Mtu anakaa uchi lakini anakuwa sio malaya. Wewe unauza watoto wa wenzako wanafumuliwa Wasema Baba Levo, GIGY Money na Baba Levo. Baba Levo kaongea ukweli kabisa, yuko sahihi. Hawa wanawake wamezoea kukaa uchi, hawana kitu chochote cha kuwafundisha watu. Sema yes, hapo na kuunga mkono Mondi aongee na hawa mbwa wake. Juzi juzi tu wakachambana na Nandy, leo GIGY Money. Wanaume wazima wanamzungumzia mtoto wa kike. Inakuwa sio poa. Wasema Nandy alivyoongea akaonekana roho mbaya, watu wakamuona sijui anazingua. Kumbe hizi mambo zipo kabisa. Diamond akae azungumze na wafanyakazi wake. Wasema ugomvi wake na Baba Levo alafu Diamond anahusishwa, yani personal issues, wanamlaumu Diamond mpaka hiyo issue, yani takataka za mjini bana zinataka tu kiki kupitia Diamond. Wasema issue ni personal mpaka Mondi. Da, unafikiri hana kazi za kufanya? Mbona watangazaji wa media zingine wakisema watu hamsemi wamiliki wao? Wasema awakanye machao wake, waache ujinga. Sasa Diamond kaingiaje hapo na Wasafi wamefikaje hapo? Wasema viatu vya Diamond havivaliki, akiharibu mwingine shutuma zinaenda kwake, anatupiwa yeye kama ndo chanzo cha matatizo. Wasema sasa media ni yake, yeye ndo yafaa awakataze wafanyakazi wake waache kuongelea upuuzi kwenye media yake. Wasema yani aanze kuwaingilia wafanyakazi kwenye uhuru wao. Kila mtu yupo na uhuru wa kutoa maoni yake ambayo anafikiria yeye mwenyewe. Wasema wewe si ni shabiki yake, asikushangai. Wasema hebu mbona EFM wanaharibu kila siku kwa Yanga, Majizo hasemwi. Wasema kwamba yani kila zigo la mavi anatupiwa tu Diamond. Sasa jamani, Simba hapo anahusikaje? Au alitaka aende akamzibe mdomo Baba Levo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. GIGY Money, we mwenyewe ungekuwa na media usingeweza vitu vyote hivyo kuvisimamia. Gigi anakagoma, so anataka trend nao kupitia Simba. Sasa wewe ungetumia SMS basi bosi, Simba sio unamweka kwenye mambo yako ya ajabu. Baba Levo kingine, Wasafi hawawezi kukupeleka kwenye show bila kukulipa, huo ni uongo. Wasema I agree with her, they used her, wamemtumia sana GIGY Money kabla ya wao kusimama na kufika hapo. Wamemtumia sana GIGY Money kuweza kufikisha mambo yao sehemu ambayo wanataka. Hapa kuna wabongo tu, utasikia usipomtaja Diamond hauendi trending. Wasa kwamba kuna nini jamani, nashindwa nianzie wapi. Wasa kwamba wanamchokozaga wa nini jamani huyu dada GIGY Money, na kweli wakulaumiwa ni Mondi, kwani kipindi chao mpaka watu wananyanyaswa ndio kichangamke. GIGY Money pambana, Baba Levo wako huyo Diamond unamuingiza kwa nini jamani? Pambana Baba Levo tu, Diamond hahusiki hapo. Wasema if she didn't mention Diamond names, she not going to trend. Now I understand why some people in Tanzania are very jealous of Diamond Platnumz. Yaani wao bila Diamond hawafanyi mambo yao. Sasa Diamond akaja kufata nini hapo? Yaani kugombana na mgombane nyie na Baba Levo, lawama apate Diamond. Kwanza akili zenu na Baba Levo zinaendana. Diamond ungemtoa tu kwanza kumweka pembeni. Baba Levo ndo kapambana naye, lakini Diamond unamwonea bure, hahusiki kwa chochote. Hizo ni mambo zenu tu, endeleeni kupambana nyie kama nyie, endeleeni kupambana nyie kama nyie. Lakini kusema kwamba Baba Levo unaweza kumzingua GIGY Money, unaweza kumzingua Diamond, inakuwa sio shikaji. Pambana na huyo huyo tu ambaye amekuanza kwenye media, lakini Diamond hahusiki kwa chochote. GIGY Money, achana na Mondi. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Na maoni gani? Wewe comment yako chini, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me. Ciao.